Asilimia kubwa ya watu wengi ambao walishawahi kuwa katika mahusiano na baadaye wakaachana, inasemekana kwamba kuna vitu ambavyo wanavichukia kabisa. Kwa mfano leo hii ulikuwa ushazoea kusikiliza wimbo fulani ukiwa na mpenzi wako, mnapendana vizuri kabisa na huo wimbo ukajenga memory ya kitu fulani, lakini baadaye mkiachana automatically kabisa kwamba hutohitaji na hutotaka tena kusikiliza huo wimbo. Basi hapo chini naomba uweze ukaniambia kwamba experience yako wewe ni ipi pale ambapo uliachana na mpenzi wako, ni kitu gani ambacho ulikuwa ukihitaji tena kukisikia au kukipenda tena na vitu kama hivyo. Kuna jambo ambalo nimekutana nalo moja kwa moja kupitia Instagram, na hili jambo linamhusu Paula. Sasa hivi inasemekana kwamba Paula na Rayvanny wameachana, lakini kuna viashiria mbalimbali ambavyo Paula ameanza kuvionyesha kuanzia siku ya Eid hadi leo, vinaashiria kabisa kwamba huenda bado ana mapenzi na Rayvanny. Huenda Rayvanny anajifanya amerudi kwa Fayma, lakini bado wanawasiliana chini chini pamoja na Paula. Kwanza kabisa, Paula bado anazidi kusikiliza nyimbo mbalimbali za Rayvanny. Of course, kama ni kweli wangekuwa wameachana serious kabisa, basi Paula asingeweza kuendelea kusikiliza nyimbo yoyote ya Rayvanny. Lakini kwa bahati nzuri Paula bado anasikiliza vizuri kabisa nyimbo tofauti tofauti za Rayvanny, lakini pia si nyimbo tu. Paula kuna vitu ambavyo anavifanya sasa hivi, watu wengi wanahisi kwamba Paula anavifanya hivi ili Rayvanny aweze kuviona. Of course sasa hivi jibu ni moja tu ambalo tunalo kwamba Rayvanny yupo katika mahusiano na wanawake wawili, huku kwa Fayma, huku kwa Paula, kwa sababu Fayma pia bado ana ishara ndogo ndogo ambazo zinaonyesha kabisa kwamba bado yuko na Rayvanny. Sasa Rayvanny sasa hivi anajulikana kama na wanawake wawili, huku Paula, huku Fayma. Sasa Paula anahitaji kufanya juu chini ili tu amshinde Fayma na Rayvanny aweze kurudi moja kwa moja kwa Paula. Sasa Paula anafanyaje? Moja kwa moja kuna kitu ambacho tumegundua anachokifanya Paula ili tu aweze kurudiana na aweze kukaa vizuri kabisa na Rayvanny moja kwa moja. Sio Rayvanny yupo huku mara Rayvanny yupo huku. Sasa Paula ameposti picha tofauti tofauti ambazo alipiga kipindi ambacho yupo Zanzibar. Na hizi picha ni za mitego kwelikweli. Ni picha ambazo zinaonyesha vizuri kabisa umbile lake, na watu wanasema kwamba hii yote anayofanya Paula sasa hivi ni kumtega Rayvanny aweze kurudi kwake, kwa sababu kama ambavyo unajua vizuri kabisa, kama unamjua Fayma na kama unamjua Paula, kidogo Paula ana shepu ukilinganisha na Fayma. Fayma huku nyuma kidogo kama iko flat hivi, lakini kwa upande wa Paula ni mtoto mashallah kabisa. Sasa kama Rayvanny ni mpenzi wa vile vitu, ni mpenzi wa maumbile kama yale, basi ni lazima avutike na hizi picha ambazo Paula amekuwa akiziposti hivi karibuni. Rayvanny ni Mnyakyusa na asilimia kubwa sana ya kule nyumbani kule Tukuyu na Kyela nini, watu wengi sana wa kule wana mashepu makubwa. Sasa Paula na yeye amebahatika na Rayvanny akiona vile vitu basi lazima achachawe, lazima tu aweze kurudiana na Paula. Sasa hivi Paula inaonekana ameshajua weakness ya Rayvanny ipo wapi. Sasa kuna picha mbalimbali ambazo amekuwa akiziposti sasa hivi Paula za mitego kabisa, na hizi picha watu wengi wanahisi kwamba Paula anampostia Rayvanny. Hapo chini naomba uweze ukaniambia unahisi kweli Paula anafanya yote haya ili tu Rayvanny aweze kuona, au unahisi tu Paula amejiamulia kuposti picha za namna hii? Kiukweli ukirudi nyuma, Paula hajawahi kuposti picha za namna hii kipindi kile ambacho yupo na Rayvanny, lakini alipoachana tu na Rayvanny ndipo ambapo ameanza kuposti vitu vya namna hii. Basi watu wanahisi kwamba hii ni direct kabisa kwamba Paula anahitaji kurudi mazima kwa Rayvanny. Asante sana. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.